Na Mungu anatupa fursa ya kutoa. Tuna kitu kinaitwa kuogopa. Na Eliya alijua kama wengine wote wakiwa na cha mwisho, kutoa kunafunikwa na hofu. Alianza kumwambia neno linaloitwa usiogope kutoa. Usiogope kwa kuwa ni mkate wa mwisho. Usiogope, maana hiyo ni hali inayompata yeyote aliye na kitu cha mwisho, aliye na kitu pungufu. Kutoa kunatanguliwa na kuogopa. Nikishatoa itakuwaje? Hofu ya nikishatoa itakuwaje inatangulia. Na Eliya alijua hivyo, akamwambia usiogope. Mungu huyu unayemtumikia wa Israeli amesema ukitoa unga wako hautapunguka na chupa yako ya mafuta haitaishi. Mwanamke yule hofu ikayeyuka, hofu ikaisha, akajisikia ujasiri wa kutoa, akajisikia imani ya kutoa, akakimbia ndani haraka, kaandaa mkate, kamletea Eliya. Anarudi apike wa kwake, akakuta unga kama hajapunguza uko vile vile. Haleluya. Anaangalia chupa ya mafuta ni kama hajapunguza, bado iko vile vile. Asema wapi? Najaribu kuhisi. Bila shaka kabla Eliya hajamwambia, unavyoniona hapa Mungu amenituma niishi hapa, unilishe mpaka kipindi cha njaa kiishe. Na hisi kabla Eliya hajamwambia maneno hayo, yeye alitangulia, mtumishi wa Bwana usiondoke hapa. Nimegundua wewe ukiwa hapa hatutakufa. Ukiwa hapa tutakula kila siku. Jina la Yesu libarikiwe. Na hisi ndiye yeye aliyetangulia kusema, mtu wa Mungu usiondoke. Amemaliza kupika mkate wa Eliya, anarudi anakuta unga kama hajapunguza chochote. Anarudi anakuta mafuta yako vile vile. Akasema, mtumishi wa Bwana usiondoke, kuna siri ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yaliyofuata mnayajua. Lakini nije kwa mwanamke mjane mwingine. Huyu mwanamke mjane wa Israeli aliyekuwa kwenye ibada aliyekuwepo Yesu Yerusalemu hekaluni, ukafika wakati wa kutoa. Kuna chombo hapo cha sadaka kinakuwepo siku zote, na siku zote watu wanakuja kuleta sadaka hekaluni. Kilikuwepo kinaitwa chombo au sanduku la hazina. Siku hiyo Yesu yupo kwenye sikukuu moja wapo, sikumbuki ilikuwa sikukuu gani, akaenda karibu na sanduku la hazina. Si mara yake ya kwanza kwenda kwenye ibada ya Yerusalemu kama nilivyosema, lakini si mara zote watu wakitoa sadaka Yesu anakaa karibu na sanduku la hazina. Siku hiyo Yesu akaenda akaamua kukaa hapa, sanduku la hazina liko hapa, Yesu akakaa hapa. Watu wote hawakupata ufunuo kwamba hapa kuna fursa. Watu hawakupata ufunuo. Ukienda kwenye sanduku la hazina, jamani, usione vikapu, ukaona Yesu kwenye sanduku la hazina. Watu wengi wakija kwenye vikapu vya matoleo wanaona vikapu, hawaoni Yesu. Ndio maana utoaji wao ni wa ajabu, maana hawaoni Yesu kwenye sanduku la hazina. Watu wanakuja na sadaka kwenye sanduku la hazina, wanaona vikapu, wanaona mahitaji, wanaona walaji, wanaona na wezi wa sadaka, wanaona na mapungufu yao, hawaoni Yesu kwenye sanduku la hazina. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanamke mjane aliponyanyuka anataka kwenda kutoa sadaka, piga jicho mbele, akaona Yesu kwenye sanduku la hazina. Natamani siku ya leo watu waanze kuanza kuwa wanaona Yesu maeneo wanakopeleka sadaka zao. Hakuna umaskini mkubwa kama umaskini wa kutoa sadaka.